Musa, nishakwambia usipowaheshimu walimu wako sio rahisi kuifikia hatima yako. Huwezi kuwa daktari pasipo kupita kwa mwalimu, huwezi kuwa injinia pasipo kupita kwa mwalimu. Kwa nini unawadharau walimu wako? Sasa hiki nini hiki? Muda huu nilitakiwa niende moja kwa moja kazini, lakini sasa hivi nahitajika shuleni. Mwalimu kaniita, umefanya mafyongo. Una shida gani? Sasa hiki ni nini? Atwende. Mama samani, ngoja niende na Musa shuleni, mwalimu wake ameniita. Naona si kwa sababu ya matokeo mabovu sana. Nikitoka shuleni nitapitiliza moja kwa moja kazini. Nikitoka huko nadhani tutakuja tuzungumze zaidi.
Unapotoka hapa uondoke na mkeo. Sitaki kumuona humu ndani. Mkeo uondoke naye. Sitaki kumuona humu ndani. Unamng'ang'ania wa nini? Amekupa limbwata?
Nisubiri pale nje, nisubiri.
Amekupa limbwata wewe? Wewe mtoto gani usiyemsikiliza mama yako wewe?
Mama, nikirudi tutakuja tuongee tuyamalize.
Hakuna kukusikiliza. Wewe unataka kumsikiliza mkeo. Mkeo amekulisha madawa wewe. Amekulisha madawa wewe, umekuwa zezeta. Ndio maana unamng'ang'ania wewe mwanamke. Maana isingekuwa hivi hivi usingeweza kumng'ang'ania. Mwanamke hanitii, hanifanyi nini humu ndani, hanijali kwa chochote zaidi ya kwamba ananikashifu, ananivunjia heshima, hana adabu. Wewe wa nini? Mimi sitaki kumuona humu ndani. Mtoto gani usiyesikia wewe? Hutaki kumsikiliza mzazi wako, utamsikiliza nani wewe? Mwanamke ana tabia chafu, hanitii wala nini, muda wote tu yeye tabia mbaya. Mchawi mkubwa wewe. Usiku kucha umeniwangia wewe. Sasa shikamoo shikamoo nini? Unaona nyumba nzima unatuweza wewe. Mwanangu mloga na mimi unaniloga usiku. Mimi huniwezi. Huniwezi hata kidogo. Kawaroge hao hao uliozoea kuwaroga. Unasikia wewe mtoto, using'ang'anie hapa. Uondoke, huna kwenu. Kwenu umeua. Ondoka hapa, sikutaki. Unamng'ang'ania mwanangu, amekufa umempa manini wewe? Umempa malimbwata? Wewe mchawi. Kwenu umeua. Nenda kwenu. Hatukutaki hapa. Ondoka, nenda nenda. Unang'ang'ania nini?
Mama, kwa nini nimekosea?
Mpumbavu wewe, nenda zako huko. Eti mama unang'ang'ania nini? Unajivisha sura ya malaika uonekane kama mwema. Mchawi usiku unawanga wewe. Kwenda, nenda huko. Pumbavu wewe.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo.
Baba kwanza.
Kwa mbona na
Mimi naamua kuondoka tu mwanangu. Sawa, wewe baki na baba, utabaki na bibi yako.
Sasa mimi niachaje hapa?
Mwanangu, tutazidi kuwasiliana, namba yangu unayo, sawa? Mimi naomba tu niondoke. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha, sawa?
Alo, kazi nimeifanya. Kwenda mwana kwenda. Kalime kwenu. Huna kwenu unang'ang'ania hapa. Kwenda.
Sasa bibi, mbona umemfukuza mama? Wewe ni bibi, utabaki kwa bibi, na baba ni baba, atabaki kwa baba yangu, na mama ni mama tu. Kwa nini umemfukuza mama? Hutaki nisipate malezi ya mama, au unataka niwe kama watoto mtaani wanaonyeshewa na mvua kila siku, ambao hawajapata malezi ya mama, wanaotangatanga kutafuta chakula? Kwa nini umemfukuza mama? Sababu kumfukuza mama ni nini?
Niambie.
Mjukuu wangu, nenda kabadilishe nguo uje tuyazungumze, lakini mengine wewe huyajui.
Ticha, mimi nishakwambia, yani nimeshakwambia asubuhi tulipokutana, wewe huyo mtoto mnyumbulishe fimbo. Hata Mungu anasema usimnyime mtoto mapigo. Huyu mwanafunzi akileta vya kuleta, chana fimbo, tandika fimbo. Kwa sababu akili anayo. Kwa nini hao anafeli hesabu? Hesabu si password tu, password unampa. Kwa nini afeli? Mpa fimbo teacher eti. Na kuheshimu na kuheshimu ninyi ndio mnatutengenezea professionals zote. Engineer anatoka kwako, daktari, pilot, kila aina ya profession inatoka kwenu. Na waheshimu sana mimi. Asikusumbue wewe kijana. Mke wangu, kuna nini? Unakwenda wapi?
Ondoka mimi. Yaani manyanyaso ya mamako nimeshindwa kuvumilia mimi. Yaani kadri unavyoweza, yaani unazidi kumvumilia. Mimi mtoto bado. Mimi nimeamua bora tu niondoke. Ili hata kidogo labda mamako atakuwa na amani. Maana kila siku ugomvi mimi naye, kila siku. Hapa tu umetoka ndo kama hivi. Kwa hiyo mimi nimeamua tu bora niondoke. Nimechoka.
Naomba nikuulize swali mke wangu. Aliyekuwa ni mama ama nimekuwa mimi?
Umenioa wewe, sikatai. Ila kumbuka yule ni mamako.
Sikiliza nikwambie. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Nimekupenda mimi, inatosha. Haijalishi ni nani anakuchukia, haijalishi ni nani amekukataa. Mathalan mimi nimekupenda, niliyekuoa inatosha. Tupitapo kwenye maji mengi, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tupitapo kwenye mito, mito haitatugarikisha. Twendapo kwenye moto, hata mwali wa moto hautatuunguza. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu akiwako upande wetu, nani aliye juu yetu? Hebu ninaomba rudi mke wangu.
Ungejaribu kumsikiliza mama. Yesu ndio shida yake, mimi niondoke. Mimi nimeamua kuondoka. Ili nimsikilize kwanza yeye anasemaje. Yule ni mama, kumbuka.
Mke wangu, kuna hila nyingi kwenye moyo wa mtu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama. Hakuna kuachana mpaka kifo kitutenganishe. Twende. Nitajua namna ya kuongea naye. Mama, imeandikwa mwanamume atawaacha wazazi wake, naye ataambatana na mke wake, na hao wawili sio wawili tena, bali wanakuwa mwili mmoja. Mimi na mke wangu ni mwili mmoja. Mimi nimeungwa kwa huyu na Mungu akatujalia kupata mtoto huyu. Sasa ninao muunganiko kwa huyu, huyu naye anayo muunganiko kwa huyu. Kwa kuwa mimi pia ni mtoto wako, nina muunganiko na wewe. Unapojaribu kutenganisha huu muunganiko, utamuumiza huyu, utaniumiza mimi, utajiumiza na wewe, utamuumiza na huyu. Athari haipo kwa huyu peke yake. Mama, Ninampenda mke wangu mpaka kifo, na Mungu anachukia kuachana. Sitaachana na mke wangu isipokuwa nimekufa.
Mwanangu, naomba nisamehe, nimekosea sana, nisamehe sana mwanangu. Yote niliyokuwa nayafanya ni kwa ajili ya chuki zangu mwenyewe binafsi. Naomba unisamehe mwanangu, nimekosea sana, na kuomba unisamehe sana mwanangu. Chuki zangu mimi mwenyewe ndizo zilizokuwa zinanipelekea na kuchukia wewe. Naomba unisamehe mwanangu.
Mama,
Chemichemi yako na ibarikiwe na umfurahie mke wa ujana wako.